Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama bado. Naam, leo tutaongelea nyota, madhara yake, faida yake, na mtu ambaye nyota yake imeshuka anakuwaje, na mtu ambaye nyota yake ipo juu naye pia anakuwaje. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Kwanza wapenzi watazamaji wangependa kujua kwanza maana ya nyota. Nyota ni nini?
Nyota ni nuru. Mtu ambaye ana nuru, kama hana nyota, ile nuru haiwezi kuonekana. Nyota na nuru ukiviangalia ni vitu ambavyo ukivichunguza ni vitu vile tofauti, eh? Lakini ukiingia kiutabibu kabisa, nyota na nuru ni vitu vina udugu, vinaambatana, vinaendana, kwa sababu nuru ni ule mwonekano wa mtu. Unajua kabisa ukimwona unajua huyu hana nuru. Lakini nyota ni ngumu mtu kuigundua. Nyota mnaweza mkawa ndugu wawili, wote mmesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba mpaka mkaingia chuo, mkamaliza chuo, alafu yule mwenzako maisha yake yote anahangaika kutafuta kazi tu na ana elimu yake, lakini wewe ukienda sehemu mara moja tu. Sasa kuna mambo mawili, kuna nyota inatokana na mwaka aliyozaliwa mtu, sisi tunaelewana eh? Kuna nyota inatokana na namba aliyezaliwa mtu, labda mtu kazaliwa tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4. Na kuna nyota ambayo inatokana na abjadia. Hapa tunaingia kwenye fani sasa. Abjadia hizi ni herufi. Kwa mfano mimi naitwa Yasin au naitwa Ustadh Abdul Karim, ile Abdul Karim. Tukiingia kwenye abjadia kuna namba. Kwa mfano kama yeye, mfano anatoa labda yeye labda 10, tufanye mfano yeye 10. Kwa unachukua ile 10, unachukua na 6, unachukua na 8, unachukua 17, unachukua 100, unachanganya. Idadi utakayopata ina maana umepata idadi ya abjadia. Ndio unamjua fulani fulani nyota yake ni hii. Lakini kuna nyota ambayo ipo nje na abjadia. Hizi watu wengi hawazifahamu. Na ukitaka kuzifahamu inabidi uingie kiundani zaidi usifahamu. Kwa hiyo kwa mfano Fatma, tuachukue majina matatu. Fatma, kina Fatma ni watu wenye maneno matamu sana, maneno mazuri sana, lakini riziki zao zinakuwa za kati kutokana na ile nyota Fatma. Mariam, Mariam ni watu wenye bahati kama Fatma, wana bahati sana, lakini ni watu ambao midomo yao haina subira, uvumilivu hawana, hata kiriski pia wapo kati kwa kati.
Na hilo linasababishwa na nyota au ni kitu gani kinachosababisha watu wawe hivyo?
Watu kuwa vipi?
Watu uliowataja majina yao, umetaja Mariam, umetaja na Fatma.
Ndio maana narudi mwanzo, nimesema kuna abjadi. Mashehe wote wanaofanya tiba, wataalamu wote wanaofanya tiba, wanaojua nini maana ya abjadia, wananielewa. Abjadi ni namba. Kwa mfano umezaliwa kwenye namba ya nge. Hawa watu kwanza wanakuwa wakorofi, ila riski inakuwa kawaida sana. Kuna watu wamezaliwa mapacha, ni watu wenye bahati hawa, wenye bahati sana. Wenye bahati sana, ila kwenye ukuaji wao wanakuwa wana mitihani mitihani mpaka wakifika miaka fulani ile mitihani inaondoka. Kuna watu wenye nyota ya punda. Unajua, unaweza ukasema umerogwa, unaweza ukalaumu nimerogwa, lakini kumbe ile nyota yako hairuhusu. Ona pete hizi, hii ni pete ya blue bahari. Nyota yako labda namba kadha, namba 7, namba 8, namba 9, sawa eh? Umezaliwa mwaka wa nge, mwaka wa tembo, sijui unanielewa eh? Natoa mfano, labda unatakiwa uvae pete ya nyekundu, halafu wewe unakwenda kuvaa pete ya blue bahari. Kosa hilo.
Na tukiangalia vijana wengi sasa hivi wanapenda kuvaa pete bila kuzichunguza, bila kujua hii pete aliyoivaa sahihi. Unaweza ukavaa pete alafu ikawa ndio inakufanya wewe riski zako zinazidi kushuka. Naam.
Sasa turudi hapo kwenye nyota. Nyota inaibiwaje? Inakuwaje kuwaje mtu mpaka anaibiwa nyota?
Naam, swali zuri. Nitakwenda nitarudi kwenye abjadia pale pale. Mfano, nimepiga hesabu yako nikapata labda 960. Sawa? Ile 960 nikatoa na 12. Nikagawanya na 12. Nikishagawanya na 12, ile hesabu ile zile namba zitazobaki ina maana ndo namba zako wewe. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo mimi nikishakupigia hesabu wewe na mimi najipigia hesabu mimi tena. Nikishapata hesabu yangu pia na mimi nagawanya kwa 12. Nachukua ile yako na yangu nazijumlisha. Napata hesabu. Kwa hiyo nikikufanyia dua kutokana na idadi niliyopata ya namba iliyobaki kwako na kwangu, tayari wewe kiriski kila kitu ishakuvurugia maisha yako. Watu washindwa kuelewa nyota ndiyo msingi wa maisha. Sawa eh? Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu ambao mnazijua nyota, mnajua hesabu hizi. Kuna watu, kuna waganga wana desturi mbili eh? Kuna waganga wana desturi mbili. Kuna mganga ukienda akijua nyota yako ipo juu, anaingia kwenye abjadi, anapiga hesabu, alafu anaichukua ile nyota yako kwa namba zile. Alafu kuna mganga akijua namba yako ni rahisi kukusaidia jambo lako. Kwa hiyo jibu kamili, nyota inaibiwa kutokana na namba ya nyota yako, na namba inatokana na abjadia.
Na sio kwamba kuna labda mitishamba au kitu chochote ambacho tumekizoea kwenye jamii yetu ya kawaida ambacho mtu anaweza akakichanganya labda akaiba nyota.
Sasa mimi nimeingia kwenye kitabu. Tukirudi kwenye mila jadi hiyo sasa, hiyo mila shamba hiyo tunaongelea jadi. Jadi ni kitu kingine. Jadi ni idara nyingine, kwa sababu nikichukua chungu, naongelea jadi sasa. Nikichukua chungu, nikichukua na mayai, sawa eh? Nikichukua chungu na mayai, yale mayai yanaandikwa ile, kuna herufi zinaandikwa kwenye yale mayai. Mayai inakuwa 7 au 11. Na kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo vinachanganywa mule. Na ngojea jua la alfajiri lile. Naandika jina lako, natia karatasi mule, na makaratasi yanakuwa 7 nayo. Natia kwenye chungu mule. Natafuta njia panda asubuhi na kwenda. Na kwenye mitishamba kuna njia nyingi sana ya kuchukua nyota. Kuna njia ya chungu, kuna njia ya yai, kuna njia ya kuchota mchanga wa mtu, ukatembea unachukua nyayo. Si unanielewa vizuri eh? Kuna njia ya kuchukua nguo ya mtu. Sema bwana amechukua nguo yangu huyu, mbona natafuta blouse yangu sioni. Ile blouse imeenda wapi? Watu wanafanya michezo sana kutumia hii. Lakini hakuna madhara makubwa ya kuchukua nyota ya mtu kama chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni hatari zaidi ya abjadia. Wenye kufahamu unachokiongea, lakini nadhani wengi mnakifahamu. Wale wenye kufahamu unachokiongea. Hata mwanga anakuja nyumbani kwako, zile pembe nne ukaweka chumvi za mawe zile, mwanga anageuza, anaondoka. Kwa hiyo chumvi ya mawe inaweza kuchukua nyota ya mtu, lakini ukijua jinsi gani ya kuitumia. Kuna tarasimu inaandikwa zinakuwa 11 zile. Kila tarasimu unaweka ile chumvi na pilipili mtama. Pilipili mtama hii unaweka. Unachukua abjadia, unaandika herufi za mtu, unachukua idadi namba iliyobakia, unaandika ile namba na jina la mtu. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo kila katika karatasi nini, katika karatasi moja umeweka chumvi, umeweka na jina la mtu na pilipili mtama. Kila mpaka zitimie zile, sawa? Kisha unazifunga. Unatafuta maji ambayo yanatembea, iwe ya mto ama mfereji, lakini maji ambayo yanatembea. Lakini sasa hii ufanye alfajiri, hii unafanya usiku. Unaitupa ile kwa kukusudia. Tawakkaru ya khudam, azimtu ya khudam, Ya hudama hadhihi surati sharifa, labda kama umesoma sura ya hudama hadhihi ayatu sharifa, kama umesoma aya ya Qur'ani, unatia nia, unamtilia nia, unaachia kwenye maji, inakwenda. Kwenye tiba kuna njia nyingi sana za kuchukua nyota za mtu.
Na je, mtu anapokuwa amechukua nyota yako ni kwamba anakuwa amechukua tunasema ile riziki yako, au anachukua tu ili mradi we mambo yako yasiende sawa na yeye anabaki kuwa vile vile alivyo?
Kuna vitu vitatu hapo nitavyoongea, ambacho pia kitu kimoja hujakizungumza. Kuna mtu mwingine wala hachukuliwi nyota yake. Sisi tunaelewana eh? Sisi Waislamu tunaambiwa mtu akifanya zina, akizini, hatakiwi kushika Qur'ani, hatakiwi kuomba dua, hatakiwi kufanya chochote mpaka zifike siku 40. Lakini hiyo tumeigeuza chini juu juu chini. Zina pia inashusha nyota. Zina, kwa sababu unaweza ukakutana na mwanamke, labda wewe mwanaume, yule mwanamke akawa na minuksi yake huko ametoka nayo katika maisha yake, mtu wa shida tu, lile jasho lake katika kufanya mambo yenu likakuvaa lile. Sisi tunaelewana eh? Umekutana na mwanamke humfahamu anaishi wapi, umfahamu historia ya maisha yake hapo yalikuwaje, lakini kwa tamaa zako ukampenda, mkaenda mkakutana na yule mwanamke. Kumbe yule mwanamke katika maisha yake aliishi maisha ya tabu, ya shida, ya shida, ya shida sana. Nyota yake ipo chini, ana nuksi. Sisi tunaelewana eh? Alafu ukaenda kukutana naye, alafu lile jasho lake yule mwanamke likakuvaa. Jasho la mtu mwenye nuksi ni hatari, bora hata mtu akuibie nyota yako, iwe mwanamke iwe mwanaume. Maanake tumeliongelea kuchukuliwa tu nyota, lakini hili ndio baya zaidi, jasho la mtu mwenye nuksi. Mwanamke una nyota nzuri, nyota yako inawaka, maisha yako ya riski yanakwenda vizuri, lakini baada ya kukutana na huyu mwanaume tu mambo yamekuwa magumu. Au mwanaume una maisha mazuri, una riski nzuri, mambo yako mazuri, lakini baada ya kukutana na huyu mwanamke mambo yakavurugika. Unajiuliza, huyu mwanamke sina bahati naye, lakini kumbe huyu mwanamke ana nuksi tangu huko, wewe ulikurupuka umfahamu, na mmekutana mara ya kwanza, mara ya pili, jasho lake unazidi kukuingia lile. Kwa hiyo ile nuksi inakuja tena kwako. Hilo la kwanza. Jambo la pili, umesema kuiba nini, nyota imefanyaje?
Nimesema kwamba mtu anapoibiwa nyota ni kwamba anakuwa amechukua riziki yako au anakuchafua tu.
Sasa nyota ndio msingi. Kama gari basi injini imeondolewa. Huwezi ukafanikiwa kama nyota yako ipo chini. Ndio maana mimi hata watu wakija kuwafanyia dua naangalia vitu vitatu ama vinne. Cha kwanza naangalia nyota. Sawa? Cha pili naingia kwenye abjadia sasa, naangalia nyota yake ni aina gani huyu mtu. Dua tumfanyie siku gani huyu mtu. Sisi tunaelewana. Na naona haya ni makubwa zaidi, kwa sababu ukijua dua nimfanyie siku gani, kwanza ushajua nyota yake ni aina gani, kama imeshuka rahisi kuipandisha, na ukipandisha ina maana rahisi kujua huyu dua nikimfanyia namfanyia muda gani. Kwa hiyo mtu akichukua nyota yako si riski tu, hanakufanya mpaka familia haikuheshimu. Mtoto wako anaweza asikuheshimu kutokana na ulivyo, anakuona wa kawaida, nyota yako ipo chini. Kwa hiyo ni madhara makubwa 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 sana. Naam.
Kwamba je, anakuwa anaitumia yeye au anafanya tu kwamba wewe uchafuke tu?
Kuna mtu anaitwa mtu mwenye husuda, wale wenye husuda yake akiwa na chuki na wewe, akiwa na husuda na wewe, tusikizane vizuri hapo. Hata sisi tunaotibia tuna tabia hizo pia. Kaja mteja Nyota yake nzuri sana. Sio nyota, hata jini. Ah, huyu ana jini mzuri sana. Sikwambii, anachukua ile nyota, anamchukua na yule kiumbe aliyekuwa kichwani kwako. Kwa hiyo husda, mtu mwenye husda anaweza kukufanyia ubaya, akaichukua nyota yako akaitumia yeye anavyoikusudia yeye, asichukue, lakini akatilia nia zake, ile nyota baada ya kuwa msaada ikawa ni madhara kwake. Si tunaelewana? Lakini mwingine hana kukomoa tu, wala hamna ugomvi, hamjuani, kakuona tu siku moja kaipenda nyota yako, si unanielewa eh? Lakini watatu huyu kama aliona nyota yake na yake ipo juu zaidi, anachukua kuiongeza kwake kuwa juu zaidi.
Na kuna usemi mmoja ambao hupo wanasema wasanii wamekuwa sana wakilalamika kwamba mtu fulani kaniibia nyota. Kuna msanii ambaye ashawahi kuja kwako kufanya mazingira ya kumwibia mtu nyota?
Wengi sana sana, tukiongelea wa movie, tukiongelea wa Bongo Flava, tukiongelea wa siu nini, wengi sana. Na narudia tena, kama unampata mtu mtaalam anayejua nini maana ya nyota, anayejua kucheza na nyota, hata wewe mimi nakuchukulia nyota yako.
Na je, kati ya hao wasanii ambao wamekuja kwako kuiba nyota za wenzao, wamefanikiwa kweli au bado wanalegalega?
Nikuulize swali wewe kwanza kabla siya kujibu. Kuna mtu anaimba nyimbo miaka 10, miaka 10 na unawafahamu wengi tu, lakini unaona wako hapa hapa, hawapandi hawashuki. Lakini anakuja mtu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sio tunaelewana eh? Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tu, yaani hata wewe ambao umekaa miaka 10 unaonekana hauna kitu, yeye anaonekana ndio kila kitu. Sasa yule nyota, na nyota ndio imemuinua mpaka akafikia vile. Kuna watu wanaimba sana, lakini nyota zao ndio naongelea kama nilivyoongea mwanzo, nyota zipo chini. Mwingine wala hajarogwa wala hajachukuliwa chochote. Ana kipaji cha kuimba, ana uwezo wa kuimba, lakini kakurupuka kuingia kwenye kuimba bila kujichungulia nyota yake ipoje. Ila kuna mwingine alikuja juu, nyota yake juu, lakini watu wakaona huyu atakuja kutusumbua. Wanafanyaje? Mimi wapo wasanii wamekuja kushusha nyota za wenzao, wapo, ila siwezi kuwataja, wengi sana. Kwa hiyo tuache husda
Na hili swala ni kwamba na watu wengine ni wanasiasa wamekuwa wakitajwa sana kwenye mambo ya kupandisha nyota na kushusha nyota. Kuna mwanasiasa ambaye tayari ashawahi kuja kwako kufanya hilo swala?
mpaka mabondia, sio wanasiasa, mpaka mabondia. Samahani tu sababu siongelee ubaya, tumuongelee Mandonga. Mandonga ukimpiga yeye akwambia kama kapigwa, na akikupiga kama kakupiga vile vile. Na huyu Mandonga huyu, kwa nini namuongelea Mandonga? Ndio anafanya wapiganaji wa Tanzania sasa wanarudi ulingoni kwa kasi. Mpiganaji wote wa Tanzania sasa hivi akiingia ulingoni lazima atafutwe huyu bwana mkubwa, naye hata apewe mtu apigane naye, sababu anajua watu wengi wanaingia ulingoni hawaji kwa ajili ya yule mpiganaji mwenye pambano lake, wanakuja kumwangalia Mandonga. Lakini sasa siwezi kusema kama nyota huyu jamaa nyota yake ipo juu. Ukimwangalia tu unaona kabisa nyota yake ipo juu, lakini hachukui muda mrefu nyota itashuka. Kama unaniangalia kwenye kipindi hiki, nakupa miaka 2 utakuja kukumbuka kauli yangu. Hii miaka 2 ikipita, huyu bwana atakuwa ipo chini chini chini, hamtomkumbuka tena.
Na afanye nini sasa Mandonga kama anaangalia kipindi hiki, afanye nini?
Mandonga mtu kazi. Mandonga, kama unaangalia kipindi hiki cha Nyota, pambania nyota yako. Na hapa ndipo kwa kuwa tajiri huyu bwana. Usikubali shuke, pambania nyota yako kama wanavyopambania watu wengine. Sababu kuna watu wanatamani kufika kama yeye. Yeye akipigwa sawa, akishinda sawa, lakini riski inafanyaje? Inakuja, ni nyota ipo juu.
Ni watu gani ambao, ni kundi la watu gani ambalo linaongoza kuiba nyota? Yani tuseme labda wafanyabiashara au wachungaji au za mpira, wanamuziki, ni kundi gani ambalo linaongoza kufanya haya mambo?
Sasa itakuwa mtihani kutaja hapo kwa sababu lazima nikutajie jina, lakini wasanii wa Bongo Flava ndo zaidi. Alafu wanafuata wachezaji mpira. Unakuta mchezaji mpira na nakupa sifa moja kwa hawa wachezaji mpira. Tunaongelea nyota hapa. Anavuma sana. Sawa? Lakini Watanzania hawa ambao wanamsifia leo, mechi yake moja tu akikosea tu, ile thamani inaondoka yote ambayo ameifanya, makubwa akayafanya. Tumuongelee huyu mchezaji wa Simba, nani huyu? John Bocco. Simuongelee kwa ubaya kwa sababu naongelea heri. Nyota yake ilikuwa ipo juu. Leo watu wanaongelea ukubwa mtu mzima, lakini hapana. Watu wameshusha. Huyu kashushwa huyu. Nyota ipo chini, watu wameteremsha sana. Kwa hiyo wa kwanza wasanii wa Bongo Flava, wa pili wachezaji mpira wanaongoza sana. Sana kabisa. Ila sio vizuri kuwataja kwa sababu hiki ni kipindi na wao wanatazama, lakini wanaongoza sana kabisa. Naam.
Sawa sawa. Na wewe unahusika kwenye kushusha na kupandisha nyota, si ndio?
Sasa hilo swali gumu sana kwa sababu mimi kazi yangu kusaidia na kuokoa watu. Nikisema nashiriki kushusha, hiyo ni dhima nyingine. Mimi ninasaidia tu watu, kuwasaidia nyota zao ziwe juu.
Lakini mtu akija na shida, mfano nakuja na shida yangu hapa bwana, nataka umshushe mtu fulani nyota, si inawezekana?
Mimi sifanyi. Mimi sifanyi. Mimi nipo kusaidia watu na kuokoa watu. Kwa hiyo siwezi kuishusha nyota ya mtu. Sifanyi hicho kitu.
Mpaka nije tu bwana, nataka upandishe nyota yangu, hapo ndo inawezekana.
Kuna watu walinifuata YouTube, walinifuata WhatsApp, sawa eh? Waliona clip yangu fulani YouTube. Wakaomba, ustadhi, nilikuwa siongelea nyota, naongelea chuma, niliongelea chuma ulete kidogo. Wananiambia ustadhi, naomba unipe dawa ya kuaibia watu chuma ulete. Mimi nikamwambia mimi kazi yangu kusaidia watu, sio kuharibu na kuvuruga maisha ya watu. Napokupa wewe dawa uaibie watu chuma ulete, na maana mimi naingia dhima na Mwenyezi Mungu. Ni dhambi. Kwa hiyo hata nyota, mimi kazi yangu kukusaidia wewe nyota yako ipande iwe juu. Na wengi nimewasaidia leo wana mafanikio, wameolewa, wengine wamezaa, wengine wana maisha mazuri. Kwa hiyo mimi nipo kwenye kusaidia sana, sio kuharibu.
Sawa sawa kabisa. Na mtu aliyeibiwa nyota anakuwaje au anakuwa na dalili gani kwamba huyu mtu ukimwona huyu mtu bwana, huyu mtu atakuwa ameibiwa nyota?
Kwanza alikuwa na maisha yake ya kawaida, hata kama alikuwa sio mazuri sana. Hivi mtu ambaye unamwona kabisa ana shida ya chakula cha mchana na cha mchana tu ajala, umjui?
Unaweza ukamjua, lakini kuna wengine unaweza ukawaangalia usiwajue.
Kwanza anaweza akawa na maisha yake mazuri, riski hizi ndogo ndogo wanapata, lakini ghafla unaweza ukampigia mtu simu akakwambia, akakuahidi nitakurushia hela kesho, kesho tena mpaka umtafute, nipo busy. Yaani yeye muda wote yuko busy, wakati alikupa ahadi kwamba atakutumia pesa. Sasa ukianza kuona dalili hizi, watu wengi wanakimbiliaga kwenye jini mahaba. Sio kila kitu jini mahaba. Muda mwingine nyota zinakuwa zimeshuka. Kwa hiyo mtu anafikiria sio kama hela hana, nawaza nimrushie, lakini nafsi yake haitaki. Kwa hiyo ukianza kuona dalili hizi kwamba mtu ambaye ulikuwa ukimwomba shilingi 50,000 dakika mbili kakutumia, leo unamwomba 10,000 anakuzungusha wiki nzima, ujue kuna mushkeli hapo.
Na dalili nyingine ni dalili gani ambazo mtu akiona hivyo labda ajue kabisa kwamba hapa nyota yangu imeshushwa au imeshuka?
Kazini kutoheshimiwa, nyumbani mkeo hakuheshimu, nyumbani mumeo hakuheshimu, mtoto anakujibu anachojisikia, anakuona wa kawaida. Yaani akikuangalia tu anamuona baba mbona wa kawaida. Kuna familia nyingine, kuna mtu labda kuna kikao cha harusi au chochote, kikao hakifanyiki mpaka aje huyo mtu. Hujawahi kuona hiyo? Na mtaongea nyinyi, mtatoa ushauri wote, watakubali, lakini akitoa ushauri huyo mtu, uwe mbaya wataukubali, uwe mzuri wataukubali. Huyo nyota yake kali juu. Nyota ikishuka, unaweza ukaongea ukatoa ushauri wa maana kushinda yule mwenye pesa, lakini kila mtu akakuona. Kwa hiyo nyota ndiyo kila kitu, nyota ndiyo maisha. Na ukiwa na nyota, basi hata Hata mkeo atakuheshimu, hata watoto wako watakuthamini, watajua huyu baba.
Na je, nyota inaweza ikashuka yenyewe na kupanda yenyewe au mpaka ufanye vitu kama ulivyoviongea mwanzo?
Kama utakuwa mzinifu sana, la taqrabu zina innahu kana faishata wa saa sabila. Mtume anasema tusikurubie zina. Zina ni uchafu mbaya sana. Ukiwa mzinifu sana, nyota inashuka yenyewe, wala urogi wala hakushushi mtu. Ukiwa mzinifu sana, nyota inashuka yenyewe kabisa kabisa.
Na kingine ni kitu gani ambacho mtu akifanya nyota inashuka yenyewe?
Uzinifu na watu ambao mmechanja chale, chale hizi, chale mbaya sana. Chale sio upande wa jadi. Chale hata kwenye Qur'ani. Chunguza mtu aliochanja chale nyingi mwilini mwake, anaweza akaombewa dua nyingi sana. Katika dua 10 ikakujibu moja, lakini ikakujibu kwa ugumu sana. Nyota. Sawa? Kama una chale mwilini mwako, ni rahisi sana nyota kushuka. Kama una chale mwilini mwako, dua ni ngumu sana kutakabari dua ile ya Allah, ya Rabbi takabari dua, Rabbana takabari dua. Ni ngumu sana Mola kupokea dua yako. Kwa hiyo hata upande wa nyota pia upo hivyo hivyo. Pia chale zinachangia hizi.
Swali jingine ni kwamba mtu anaweza akatumia nyota ya mtu ambaye kashakufa?
Hapana. Aliyekufa na amali zake zimekwisha. Aliyekufa na amali zake zimekwisha. Sikisha kufa. Sasa utatumiaje nyota ya mtu ambaye marehemu?
Na je, mtu mfano amekuibia nyota, alafu yule mtu uliomuibia nyota akafa, je, ile nyota nayo inakuwa imekufa au itaendelea kutumika?
Marehemu yule naye amekufa. Yaani sisi tunaongelea kitu hai. Kama mtu yupo hai, nimechukua nyota yake naitumia, ina maana sikokuwa yupo hai, anapumua na kwenda narudi. Lakini yule ni mfu, haiwezi kufanya kazi ile nyota. Sawa sawa na mganga amekutibia akakuwekea tego, labda we umechukua mke wa mtu huko umewekewa tego kwamba wewe kila ukikutana na mwanamke mwingine mambo hayawi, sawa? Alafu yule mganga ile kitu alofanya amefariki. Utapata tabu kutafuta waganga mpaka ile kazi ikae sawa. Wapo mashehe wanaweza kukutibia, lakini utateseka sana kwa sababu yule aliyolianzisha amefariki. Hata nyota ipo hivyo. Hata nyota ipo hivyo.
Mwanamke anaweza kutumia nyota ya mwanaume na mwanaume anaweza akatumia nyota ya mwanamke.
Kwanza mkiishi mke na mume nyota zenu zinaendana. Kadri mnapozidi kwenda, miaka inapozidi kwenda, kadri miaka inapozidi kwenda, nyota zenu zinafanana. Ikitafikia hatua zile nyota zitakuwa zinagongana hivi. Mke na mume nawaongelea. Na hata tabia zitaanza. Ukiona tabia za mwanamke na mwanaume zinaanza kufanana, unajua nyota zinaanza kuendana sasa. Kuna mwanamke mwingine hata audhiwe vipi na mume wake atakasirika, lakini baadaye atajirudi. Nyota zimeendana. Kuna mwanaume mwingine hata auziwe vipi na mke wake atakasirika, lakini baadaye utashangaa na furahi. Nyota zinaendana. Lakini huyu akikasirika alafu mwezi mzima muongee, hizi nyota kidogo zina mushkeli.
Naongelea yani mfano mwanamke ambaye sio mwanamke wako, labda upande wa ndugu, kwamba mtu anataka kuitumia nyota ya mwanamke, mwanamke anaweza akatumia nyota ya mwanaume na mwanaume anaweza akatumia nyota ya mwanamke kimazingara.
Wewe unaongelea mazingira. Hasa ukiongelea kimazingira, hiyo ni shirki. Inawezekana hata mimi naweza kukufanyia wewe hivyo. Inawezekana kabisa, kwa sababu huyu mwanamke ukiongelea kimazingira ina maana hajakaa kwako kwa ajili ya mapenzi ya dhati. Sasa ana masilahi yake binafsi, ndio maana akatengeneza nyota zenu zifanyaje? Ziendane. Lakini tukiondokana na umazingara, tukiongelea ile uhalisia kabisa. Mfano mimi,
Watu wafanyeje ili nyota zisiibiwe?
kwanza tuwe wacha Mungu. Tuwe wacha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, hata usipokuja kwa mganga, usipoenda kwa maalimu, ule ucha Mungu wako tu Mungu anakulinda. Nyota ni asili ya mtu aliyezaliwa nayo. Si unaelewa? Ingekuwa sio asili, watu wasingekuwa wanaiba nyota za watu, wanachukua.
Nyota ni asili ya mtu aliyezaliwa nayo. Mtu kama kazaliwa na bahati, basi hiyo ndio bahati yake tu. Sio, tunaelewana eh? Umesema tufanye
Tufanye nini sasa ili wasiweze kuiba nyota zetu au
ucha Mungu. Na jambo la pili, ukiona maisha yako ya nyuma, angalia nyuma ulipotoka, angalia uliishi vipi, watu walikuwa wanakupokeaje katika jamii, sasa hivi watu wanakuchukuliaje? Huyu mzee mbona alikuwa ananiheshimu sana, rafiki yangu sana, sijagombana naye, lakini ananichukia ghafla. Bosi wangu akiniona kazini anafurahi bila kuniona mimi, anauliza huyu mtu yuko wapi? Lakini sasa hivi akiniona asiponiona anaona kawaida tu, au sana sana nikiingia akakunja sura. Kwa hiyo unapoona hali kama hizo, pambana shekhe, pambana mama, pambana dada, pambana kaka, pambana maalim. Nyota ndiyo future ya maisha, nyota ndiyo. Lakini ukitaka heri mubahari ufanyaje nyota yako iwe nzuri? Mtafute tu. Naam.
Na je, ni kweli kuna mtu kaumbwa ana nyota mbaya au ni uchawi tu mtu anafanyiwa nyota yake inakuwa ni mbaya? Au kuna mtu kaumbwa hivyo hivyo kwamba yeye kaumbwa nyota yake ni mbaya tu?
Allah hajamuumba mtu na nyota mbaya. Allah mwingi wa rehma. Ya nurullahu inna fatahna bismillah wa ahyana bidinillah dalilu la kharqu badirullah Allahumma ya nurullah Allahumma ya nurullah inna fatahna bismillah. Hizi ni dua hizi za kutakia mtu nuru, eh? Kumwombea mtu nuru, kujiombea nuru. Mwenyezi Mungu hakumuumba mtu na nyota mbaya. Majina tunayowapa watoto zetu yanasababisha wana maisha magumu. Mtu anaitwa shida, mtu anaitwa dunia, mtu anaitwa tabu. Hebu mwanao unamwita tabu katika ulimwengu huu, unategemea nini wewe? Tabu atapata tabu kweli, shida atapata shida, atapika mama ntilie mpaka anakufa. Anachokipata kidogo, anafanya kazi ngumu. Kwa hiyo mimi nasema Mwenyezi Mungu hakuumba mtu na nyota mbaya, lakini majina tunayowapa watoto zetu angali wakiwa wadogo, tuyaangalie na tujue maana yayo majina.
Na je, mtu anaweza akarithi nyota? Mfano kama labda baba yake alikuwa ni mtu fulani au mama yake alikuwa ni mtu fulani, anaweza akarithi hiyo nyota?
Rais Mwinyi leo mwanawe naye ni rais. Ule ni ubini ule. Ubini, ibini fulani, ibini fulani, ibini fulani. Ubini sawa sawa na mfalme, alafu anakufa na ameacha mtoto wa kiume aitwa prince yule. Yule prince naye akizaa akishakuwa mfalme baadaye akizaa mtoto wa kiume naye sawa sawa na nyota. Nyota ipo hivyo. Kama baba yako anakuwa fukara, ili wewe utoke kwenye ufukara, pambana. Kama unasoma soma, ukimaliza kusoma pambana. Lakini kuna watu wamezaliwa kwenye maisha ya utajiri mpaka leo kumwambia kulala na njaa maana yake nini aelewi. Kutokana na ubini ule uzawa wake, nyota zao, riziki zao. Kwa hiyo na wewe unafuata njia zile zile. Naam.
Basi mimi ni kushukuru sana mpaka hapa tulipofikia, lakini kama una la ziada ambalo sijakuuliza kuhusu nyota, ningependa kabla hatujafunga kipindi hiki uweze kuwafahamisha watazamaji kuhusu nyota.
Kama mtu atataka kunitafuta basi atatafuta kwa namba hizi 0788 667570. Narudia 0788 667570 au 0621 24 73 13. Naitwa Almaalimu Mufti Ustadhi Muadhama Abdul Karim Halawa, mtu wa sayari ya saba. Shukrani.
Asante sana. Basi mimi ni kushukuru sana na mpenzi mtazamaji wa Bongoland TV, kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tukutane tena siku nyingine kwenye vipindi vingine. Usikose kusubscribe na kucomment pia na kushare pia.